Bana, hii ni sehemu ya tukio ambako ndiko msiba ulipo wa mke wa Babu Tale. Kama ambavyo unajua Babu Tale ameondokewa na mke wake usiku wa kuamkia leo. Kwa taarifa ambazo tumezipata aliondokewa saa 7. Saa 7 ya usiku ndipo ambako mke wake alifariki. Watu ni wengi sana kama ambavyo unaona, tupo pembeni kuna gari ya Diamond Platnumz na ni mastaa wengi sana ambao wameweza kuwasili siku hii ya leo. Tumeona wengi kina Diamond, Sallam SK, Mbosso, Lava Lava. Watu ni wengi sana wamekuja kwa ajili ya kumfariji Babu Tale. Kama ambavyo unaelewa kuondokewa na mke, na kama ambavyo unajua vile vile Babu Tale na watoto, ameacha watoto wanne ambao wako na unajua mzigo ambao au ile malezi ambayo watoto watakuwa wanakosa kutoka kwa mama yao. Hii ni kitu inaumiza sana. Queendarleen, pole sana, poleni kwanza kwa msiba.
Shapoa.
Nilikuwa natamani kujua taarifa za msiba wewe ulizipataje kwanza?
Nilikuwa nimelala. Alinipigia simu Rukia Ruki, mwanamke wake Mbosso. Yeye mwenyewe alikuwa ananipigia mimi simu kuhakikisha kwamba ni kweli ama vipi. Huwaga sio kawaida yetu kupigiana simu asubuhi. Nikamuuliza mbona unanishtua vipi? Ndo akaniambia hii sasa hichi kitu nitakachokuambia si nitakushtua zaidi. Nikamwambia niambie nini? Ndo akaniambia. Kweli nikaingia kwenye group, kuingia kwenye group la ofisi nikakuta message. Yes, ndo nimekuja. Nikaja saa 1 asubuhi niko hapa.
Pole sana.
Shapoa.
Okay, natamani kujua ukaribu wako na marehemu ulikuwaje?
Ni family. Yes, familia. Kwa hiyo karibu upo na sababu ni familia.
Pole sana kwenu.
Chapoa.
Poleni sana.
Asante sana.
Mara kwanza taarifa hizi umezipata kwa nani mzee wangu?
Eh?
Taarifa za msiba umezipata kwa nani?
Taarifa za msiba nimezipata kwa wahusika ambao wanahusika kwa ndani kabisa msiba, ambayo ni kaka yake na Babu Tale.
Kwa taarifa ambazo umezipata unaweza ukatuambia ni tatizo gani kwa msumbua marehemu?
Hapana, sina taarifa ambazo ninavyojua alikuwa anaumwa tu, maradhi tu ya kawaida, alikuwa yuko Muhimbili, kwa hiyo sijui kingine.
Alikuwa anaumwa? Ni muda gani marehemu alitutoka labda? Sababu ni mtu wa karibu sana na Babu Tale na of course unajua vitu vingi sana kuhusiana naye.
Kwamba
Ni muda gani marehemu alifariki? Sababu najua upo karibu sana na Babu Tale.
nimepigiwa simu asubuhi saa 12 na mtu anaitwa Idi Tale Tale ambaye ni kakake na Babu Tale, kaambia marehemu, kaambia Shamsa tayari ameshatangulia mbele yake.
Pole sana ise.
Asante.
Pole sana. Bana, huyu ni Madi ameongea kile ambacho anakijua kuhusiana na marehemu. Jamani, poleni na msiba, poleni na msiba.
Asante.
Esma, poleni sana.
Asante. Asante.
Esma, ningetamani kujua taarifa hizi za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa hizi za msiba mimi nimezipata, uwezo kama nimepata kwenye group la familia. Ya, nimepata taarifa kwenye group la familia na sikuamini kama ni kweli nani atakuwa amekufa Shami. Nikamuuliza mama, mama ndo akaniambia kwamba kweli amefariki. Basi ndo nikaamini kama kweli Shami hatuko naye tena.
Okay, ningetamani kujua ukaribu wako na marehemu ukoje?
Shami sio mtu wangu wa karibu, tuseme rafiki yangu ile wa karibu, lakini tunakutana mara nyingi shughulini au Tale, Babu Tale akiwa naye, akija nyumbani, mara nyingi alikuwa anatembea sana na mke wake, kwa hiyo tunaonana. Na mara mwisho niliona naye alikuja kwa Nasibu Mbezi, tukakaa tukapiga story sana. Ndio siku ya mwisho, nahisi tuna mwezi tangu tuonane.
Pole sana Esma.
Asante.
Na kuona jinsi ambavyo unaongea ni kwa huzuni sana, na vile vile tumeona marehemu ana watoto.
Ya, kitu ambacho kinanisononesha ni watoto na yani nikimkaribia, nikimuona Tale najisikia yani atakulia, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye mapenzi sana na familia yake, mke wake, watoto wake. Kwa hiyo najaribu kuvaa kiatu chake, lakini da, I say Tale yuko katika wakati mgumu sana. Yeah.
Pole sana Ise. Pole. Pembeni yetu tunamuona Zamaradi, Zamaradi naye yupo. Zamaradi, pole sana na msiba.
Asante.
Natamani kujua pia na kwako, taarifa hizi ulizipata ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani.
Ulizipata kwa mtu wa karibu au?
Niliona alafu ikabidi nipige simu kwa sababu tangu juzi niliongea naye akaniambia anaumwa, lakini sikuichukulia hivyo, sikujua kama ipo kwenye userious huu. Kwa hiyo leo nimeona kwenye Instagram, ikabidi nipige simu yake, akapokea kakake, akanihakikishia kwamba ni kweli. Kwa hiyo ndio nikajua kwamba ni kweli.
Mapokeo yako yakoje? Kwa sababu tunaona yeye pia ni mama na ameacha watoto.
Ni huzuni of course. Yani binadamu yote anapofariki, anapoondoka ni huzuni kwa wale ambao wamebaki nyuma. Shamsa alikuwa na watoto na alikuwa ni mama ambaye anajali familia yake, ni mama ambaye anakaa na familia na utulivu wa akili. Kwa hiyo ni pigo pia kwa rafiki yetu, ndugu yetu ambaye ni Babu Tale, kwa sababu yeye ndo amebaki na familia. Kwa hiyo ana kazi ya kuplay part mbili sasa. A play part kama mama, a play part kama baba, lakini kama mama pia. Na ni changamoto kiukweli. Kwa hiyo tunamuombea tu marehemu, lakini tunamuombea na yeye ambaye amebaki aweze kupata nguvu.
Pole sana Zamaradi, pole sana.
Poa mwanangu.
Ningetamani kujua wewe ni nani, ni ndugu wa familia au
Ni kama ndugu, ni ndugu. Oh, ni kwetu kote Morogoro, tumetoka wote Morogoro, shughuli za hapa nipo.
mmetoka wote Morogoro?
Lakini mimi naishi hapa. Yaani kakaangu Kiruguru kakaangu namuita.
Pole sana. Ningetamani kujua taarifa hizi za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa hizi nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu na dada yangu. Kwa sababu nilikuwa sikuwa na simu ya mambo ya WhatsApp haya, akaniambia mbona fulani amefariki. Tunaona sasa hivi yani mke wa Babu Tale amefariki. Kwa hiyo zilinistua kwa kweli, zilinistua sana. Mpaka nikauliza, nikampigia mama Nasibu na pia dada yangu, nikamuuliza akasema yeye amefariki na sisi tuko hapa msibani, ndo nimekuja hapa tena mimi.
Pole sana mamangu.
Asante.
Okay, tunaona marehemu ameacha watoto kama ambavyo tunajua. Ukiwa kama mzazi una nini la kulizungumzia hili?
Yaani kama mzazi, majukumu ya mama ndio yameshaondoka kwa watoto. Kwa hiyo sasa hivi amebaki baba. Kwa hiyo baba yuko kote kote, anakuwa kwa mama na anakuwa kama baba. Hilo kwa kweli atapata muda sana yeye mfiwa Tale, kwa kuwa sasa hivi achukue majukumu tena ya mama. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo, kwa sababu Mungu kishapenda. Hata angetangulia baba, mama angekuja angechukua majukumu yale ya baba. Lakini sasa mama katangulia, baba achukue tu majukumu ya mama, alee watoto, awaliwaze hivyo. Najua watoto watampa shida kumuuliza mama, lakini ndio ishakuwa, huwezi kukufuru zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amempenda zaidi, basi hivyo apate subira tu, sababu yote ni njia yetu moja. Apate subira tu kwa Mwenyezi Mungu.
Mama yangu anaongea kwa huzuni sana, inatuumiza pia. Pole sana mama.
Sana sana sana.
Pole sana mama. Mbosso, pole na msiba ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Poleni.
Samahani kidogo, tunaenda msikitini. Samahani.
Okay, sir. Bara, wanatoka wanaenda msikitini kwa taarifa ambazo tumezipata sasa hivi. Kama unavyomwona hapo Salama SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, Mbosso wanaelekea msikitini muda huu hapa. Yes. Watu mashuhuri ni wengi sana ambao wamekuja siku hii ya leo kumpa sapoti au kumliwaza Babu Tale kwa hiki ambacho kimetokea. Watu ni wengi sana. Diamond Platnumz na yupo, Salama SK, wote wamekuja kutoa pole au kumfariji ndugu yetu Babu Tale kwa kuondokewa na mke wake, kama ambavyo naona. Yeah.
Ya arhama rahimina ya arhama amaraimina ya arhama rahimina ya mtume farjala ya arhama rahimina ya arhama amaraimina ya arhama rahimina ya mtume farjala ya arhama rahimina ya
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.